Ni kwamba wamekuwa wakija wanafikia katika kambi ya Gihanga kwa muda au kwa wakati huo, walinda usalama wanakuwa wanawasachi, wanapekua na kuhakikisha askari jeshi anatambulika na kuhakikisha raia pamoja na askari jeshi wanatengwa. Alafu pia wamekuwa baadhi yao wakija na hata na magari yao ya jeshi, hata silaha, lakini wakishafika silaha zao zimekuwa zikihifadhiwa na serikali ya Burundi na wanabaki kama wakimbizi. Ndiyo hatua inayochukuliwa. Askari jeshi anafahamika na raia anafahamika, hali ndiyo ilivyo.
Na vipi wakazi ama raia wa Burundi wanasemaje kuhusiana na hicho kinachoendelea Kongo, hasa wale wa karibu na mipaka ya Kongo na Burundi?
Wakazi wanaoishi katika mipaka hiyo, hususan mpaka wa Gatumba ambao umekuwa ukitumiwa na raia wa mataifa haya mawili, yani Burundi na Kongo, wao wanalaumu kwa sababu biashara wanasema imedorora. Wanasema kwa sasa biashara imedorora, wanasema kwa sasa biashara imedorora, kwani wengi wao wamekuwa wakitoka Burundi wakienda kufanya shughuli ndogo ndogo, hususan za ufanyaji biashara ndogo ndogo, pamoja na hata raia wa Kongo walikuwa wakitoka kule Kongo wakija hapa nchini Burundi kufanya shughuli ndogo ndogo kwa ajili ya kujiendeleza. Lakini kwa sasa wanasema biashara imedorora, huku baadhi yao wanadai kwamba majumba kwa sasa yamepanda gharama ukilinganisha na kipindi cha nyuma kabla ya wakimbizi hawa wanaotoka Kongo kupokelewa nchini Burundi, kwamba biashara nyingi ya biashara ndogo ndogo zimepanda bei, na wanadai ni changamoto isiyo ya kawaida, na kwamba hali hiyo imeanza kujitokeza tangu hali hiyo ilivyoanza kujitokeza.
Okay, asante sana. Je, serikali inasema imechukua hatua gani hasa maeneo ya kuimarisha ulinzi mipakani?
Kuhusiana na swala hilo ni kwamba Burundi kwa sasa imechukua hatua ya kwamba wakimbizi wanaotoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa ambao wamekuwa wakipokelewa katika mikoa ya Rumonge pamoja na Cibitoke ndio wamekuwa wakiripotiwa kwa wingi katika mipaka inayopakana na Burundi pamoja na DRC. Lakini kwa sasa hatua ambayo imeshachukuliwa katika mipaka hiyo ni kwamba hakuna Mrundi anayeingia anayekwenda kule au Mkongomani anayotoka kule kupokelewa nchini Burundi, labda tu anayekiri kuwa yeye ni mkimbizi, huyo anaruhusiwa kupita na kukaribishwa Burundi.
Na serikali inasemaje katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za kijamii kama vile maji, nishati, chakula na vinginevyo ili kukidhi mahitaji ya wananchi wake pamoja na hao wakimbizi?
Serikali ikisaidiana na shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR wamesema kuhakikisha wakimbizi hao wanapatiwa misaada ya kiutu na wengine wameshajengewa hema na hata vyakula tayari wameshaanza kupewa. Na swala jingine ni kwamba serikali ikisaidiana na shirika la kimataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR inatoa misaada ya mwanzoni zikiwemo hata nguo na misaada mingine ya kiutu, kama alivyobaini mwakilishi wa shirika hilo la UNHCR nchini Burundi Mkanga Brigitte katika mkutano wa mapema wiki hii inayofikia ukingoni, pamoja na viongozi tawala wa serikali ya Burundi akiwemo waziri wa mambo ya ndani Martin Niteretse mkoani Cibitoke, katika kutathmini ni namna gani wakimbizi hao wanaweza kupata misaada ya dharura